Kwa historia ya ndani siwezi nikazungumza mengi sana, lakini kwa sababu mhusika mkuu yupo karibu na anauelewa mzuri, nafikiri mengine mengi mtapata kutoka kwake.
Ni maelezo ya awali ambayo tunayapata kutoka kwa kiongozi wa mtaa wa Makangira kata ya Msasani manispaa ya Kinondoni, baada ya kufika hapo kutokana na tetesi za kuwa kuna mama mzazi amemfungia mtoto wake kwa muda mrefu ambaye ana matatizo ya akili. Baada ya maelezo hayo ya awali, tukabisha hodi nyumbani kwa mama huyo ambaye hakutaka kupigwa picha akiwa anaonekana wala kutaja jina lake, na alipoulizwa kiini cha matatizo mambo yakawa hivi.
Nafikiri mimi walikuja hapa kwangu enzi ya Tibaigana, unajua eh? Enzi ya Tibaigana huyu nilikuwa nakaa Mwananyamala, nimehangaika naye na vyeti nini, wakaja watu wanaharakati haki za binadamu, wakaja hii ustawi wa jamii makao makuu, yote wanajua, mpaka Tibaigana alikuja kunifuata na tukamchukua huyu, anatibiwa Muhimbili, ni na matatizo ya akili kama wengine. Naona sio kwamba mimi nimeweka hapa, lakini kutokana na mazingira yake anakwenda huko anakimbia kimbia hovyo, anavua nguo nini, nikamfungia hapo ndani na milango, hata majirani wenyewe hapa wanajua.
Unaitwa nani?
Lulu
Nani?
Lulu Febe.
Kwa nini wamekufungia?
Wandazimu.
Ha?
Wandazimu sina ndugu.
Mwendawazimu una ndugu?
Ndiyo.
Wewe una hakika ni mwendawazimu kweli?
Ndiyo, na uhakika.
Mama huyu anakiri uwepo wa matatizo ya akili ya mtoto wake, ingawa hana kumbukumbu ya ugonjwa huo ulimwanza lini. Mwanadada huyo kwa sasa ukimtazama ni kama mzee wa miaka 50, lakini kiuhalisia ni mwanadada anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka kati ya 30.
Mimi ndo sielewi sasa, kutokana nishampeleka Muhimbili na kila kitu, madawa, nahangaika na kwenye maombi na hadi leo hivi hapa nipo, ndio sasa hivi narudi hapa, unavyoniona natoka kwenye maombi. Ampati chakula kati anachokula yeye na sisi tunachokula. Ni mnyime kwa sababu gani?
Lakini kwa nini afya yake imeonekana iko namna hiyo?
Sijui sasa mimi ndo na dawa zake anazo ndani, kutokana anachokula yeye na ndicho nachokula mimi. Naona?
Lakini
Na hapa ndani sikai mimi peke yangu, kuna wapangaji ambao wako, sio kwamba na kanyumba hiki familia peke yangu. Na wanaona anachokula yeye na ndicho nachokula mimi, hicho hicho. Kwenye makambi mote kashapelekwa huyu babangu Vikuruti. Kama unataka wewe ushahidi twende Muhimbili.
Wakati haya yanatokea, serikali pamoja na wadau mbalimbali wakipigia sana kelele jamii kutoa ficha wagonjwa ndani, hususan wagonjwa wenye matatizo ya akili, kwani kufanya hivyo mara nyingi husababisha mgonjwa huyo kuwa na hali mbaya zaidi na hatimaye kuweka ugumu katika matibabu. Hata hivyo, taarifa zilizopo ni kwamba jitihada za kumnusuru mwanadada huyo zimefanyika, na miongoni mwa hizo aliwahi kufanyiwa maombi kanisani ambapo hali yake iliimarika, lakini wanashangaa kuona mambo yamejirudia. Ndipo sasa Kwanza TV tukaona haja ya kwenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Makangira kata ya Msasani, na tunakutana na Bi Suzana Geoffrey Daudi Msangi ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huo ili kujua ukweli wa jambo hilo.
Kugundua lile swala, nilimwita yule mama na nikamshauri kwenda Muhimbili, na akaniahidi kwamba kweli anakwenda, lakini baada ya hiyo sikuridhika na hilo tu, ikawa pia tumempeleka kwenye maombi katika kanisa la KKKT hapo Msasani, na alikuwa anaendelea vizuri. Baada ya hapo ni siku hiyo nilikuwa nimemfuata yule binti kwa sababu nataka kwenda naye kanisani, lakini ushirikiano kwa yule mama niliukosa na kuniambia kwamba naomba nimwachie yeye kwa sababu ni mwanae, yeye na familia yake watakaa, watajua jinsi ya kumhudumia yule binti. Kwa hiyo baada hapo kwa kweli ikawa tena yule mama sina mawasiliano naye kabisa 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 mazuri, kwa sababu alikuwa ananiona kwamba ninavyomfuatilizia sio vizuri. Kwa hiyo baada hapo sikufuata tena.
Kwa mazingira ya haraka haraka ambayo yameonekana ni kwamba kuna sintofahamu ya aina ya maisha wanaoishi baina ya majirani wa mtaa huo pamoja na mama huyo, kwani tulipowafuata majirani wazungumzie suala hili hawakuwa tayari kwa hofu. Hapa mwenyekiti anamaliza kwa kusema,
Kwa hiyo imekuwa ni vigumu mimi tena kuingia pale kwake, lakini anasema kwamba yeye anaendelea kumhudumia mtoto vizuri.
hadi Kwanza TV inaondoka eneo la tukio hilo, mama huyo kilio chake ni kupata msaada kutoka kwa wasamaria wema watakaoweza kumsaidia mtoto wake ili aweze kupona, ingawa hakutaka mwanawe ataje jina lake wala yeye mwenyewe. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.